Cha kwanza naweza kusema kwamba kufanya maandalizi vizuri, wiki imeenda vizuri na sisi kama upande wetu wa wachezaji ni wakati wetu mzuri kuweza kukutana na timu kubwa kama hii Afrika. Nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuweza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho sisi kama Simba na sisi kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika yenye wachezaji wenye thamani kubwa, tunaenda kuwaheshimu, lakini ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanyia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu na magoli mengi ili kuweza kufanya vizuri katika raundi inayokuja.
Okay, thank you very much. I open the floor to the media to ask questions to both Coach Robertinho and Kapombe. Let's start right there.
Tough Jude. My question is, we know you have a tough game. There are rules of football say that sometimes you win, sometimes you learn. Can you take this rule as advantage of your game tomorrow with a big team in our continent?
Listen, okay, I think good question. But about my opponent, I prefer talk after game, okay? But for me, the most important, give priority for my team, for my strategy. Will be good derby tomorrow, okay? Difficult game, but I believe too much. Really, for winning, you need to be positive man, positive coach. Every time I prepare mind of the players, in my mind, about the play well and win. You need to give priority for scoring. If you score, you score good. It's my objective. But don't forget, it's good moment for Simba. I respect too much my opponent tomorrow, Wydad. Okay? But I believe too much in our team, in my players, in our strategy. Okay? Because we show everyone our capacity in Champions League.
Kama mchezaji kihistoria inaonekana mshawahi kukutanaga na timu ambayo ilikuwa ni mabingwa na hawa ni mabingwa watetezi. Mnaenda kwenye mchezo ambao mnaenda kutengeneza pia historia nyingine ambayo mlishatengeneza mwaka 2003. Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho ambao ni muhimu hasa kuelekea hatua nyingine, lakini kutengeneza historia kubwa?
Sisi kama wachezaji, kitu cha kwanza ni kuipa heshima timu ya Wydad kwa sababu tunajua ni mabingwa watetezi na wanataka kutetea taji lao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunataka kuandika historia, sana sana tunataka tuandike historia kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tuna imani na mashabiki wetu wakija kwa wingi, na tuna imani sisi kama wachezaji na maandalizi tuliofanya tunaweza kwenda kufanya vizuri na tunaweza kwenda kupambana kwa ajili ya timu ya Simba.
Any other question? Somebody else? Can we have a
Wanted to know any player who will miss tomorrow for any reason.
What?
Any player who will miss tomorrow's match for any reason.
Listen, for me, I have one group, one team, okay? My base is very important. If you have a good result, good performance, I go repeat the same team, in the same base.
Okay, you can have your second chance again.
Naam, swali langu sasa ni kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, tumekutana tena katika mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza nataka nianze, time is now, muda ndio sasa. Huwezi kuwa mbabe mpaka mfunge mbabe. Mnakwenda kucheza na timu ambayo tayari na trophy ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kijana ambaye ni mdogo wake Raja Casablanca aliwaadhibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmejiandaaje kisaikolojia, lakini kifizikali baada ya mafunzo ya mwalimu kuhakikisha mnamfunga kaka yake na Raja Casablanca?
Najua kwanza mchezo wa Raja Casablanca tuliweza kupoteza katika uwanja huu, lakini tulirudi katika viwanja vya mazoezi Mpaka saa hizi mwalimu ameweza kutengeneza strategy mpya ambayo itakuwa inatufanya sisi kuweza kulinda vizuri na kushambulia vizuri. Imani yangu kubwa kwa maandalizi tulioweza kuyafanya na jinsi strategy mwalimu alizoziandaa, tunaweza kwenda kufanya vizuri, na sio kufanya vizuri, tunataka twende tukacheze kwa kushambulia na kwa kudefense ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo na kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua next time round inayofuata nchini Morocco mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunataka tutumie advantage iliyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kupata ushindi wenye magoli mengi ili tuweze kufunga mjadala huu kabisa.
Kombe la shirikisho mara moja. Kipi ambacho mmejifunza kama wachezaji katika robo fainali hizo tatu na zote mkaishia hapo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Wydad Casablanca?
Miaka yote ya nyuma tuliopita tulikuwa tunafika katika hatua kama hii na tunaishia katika hatua kama hii. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi lote, tumejipanga vizuri. Itakuwa ni robo fainali ya tofauti na zile ambazo zilizopita, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka hata jani likikugusa unakuwa na hofu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza robo fainali ya tofauti na zile zilizopita.
Kubwa na pia nyie pia mnategemea ushindi, lakini kwa upande wenu nyie wachezaji mnaahidi nini Watanzania na mashabiki wa Simba?
Cha kwanza naweza kusema kwamba nianze na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa nachowaomba mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuweza kuisapoti timu ya Simba, kwa sababu tukiacha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, timu ya Simba inawakilisha Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo support yao itatufanya sisi tuweze kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Tunajua tunaenda kupambana na timu kubwa yenye historia kubwa. Kwa hiyo na imani sisi kama wachezaji tunachohitaji kutoka kwa Watanzania na kutoka kwa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ni mshabiki wa 12. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti na kuweza kutupa nguvu katika mchezo wa kesho.
The big match among the matches that you want to play for your career. Do you concede any injuries against the match tomorrow?
I have a pleasure for playing tomorrow. I'm very happy for derby, for full stadium, Champions League, Championship, Cup. It's very important for red coach, professional, for the players too. I wait, I wish, repeat the same performance. Play well, no risk if you stay with the ball, no risk. And after that, score, score, goal. It's my objective for tomorrow.